Tyson Fury anatazamiwa kuandika jina lake kwenye vitabu vya historia nchini Saudi Arabia kwa mchezo wa ngumi kwenye pambano la uzito wa juu dhidi ya Oleksandr Usyk leo usiku. Pambano hilo linakuja baada ya kuhairishwa kwa mapambano kadhaa kati ya mahasimu hao kama lile la Februari mwaka huu baada ya Fury kupata jeraha kwenye jicho akiwa katika kambi ya mazoezi akijiwinda dhidi ya hasimu wake. Ndondi hizo zinatarajiwa kupigwa saa 5 usiku kwa majira ya Uingereza, sawa na saa 7 usiku nchini Saudia na Afrika Mashariki, ingawa muda unaweza kubadilika kutokana na sababu mbalimbali, huku kukiwa na mapambano 9 ya utangulizi yatakayoanza saa 11 kamili kwa saa za nchini Uingereza. Pambano hilo litapigwa katika uwanja wa Kingdom Arena, jimbo la Riyadh nchini Saudia, huku Tyson Fury akionyesha hana dalili zozote za ugonjwa baada ya jeraha alilopata mapema Februari mwaka huu. Hata hivyo, baadhi ya mashabiki wake wamekuwa na wasiwasi kuwa afya ya Fury bado haijatengamaa, ila analazimisha kuingia ulingoni ili kuweka historia. Fury amesema kuwa amejiandaa kwa miaka 22 ili kupata nafasi ya kugombania mikanda hiyo mikubwa duniani, hivyo ana imani kuwa pambano hili linakwenda kuwa jema kwake. Kwa upande wake, Usyk, raia wa Ukraine, amesema kuwa pambano hilo litakwenda kuweka alama ya kihistoria katika maisha yake yaliyotengenezwa na baba yake aliyependa mafanikio ya mtoto huyo. Mairis Briedis, bingwa wa zamani wa IBF, anaamini kuwa pambano hilo litakuwa la kawaida na litateka hisia za watu wengi duniani. Huku Carl Frampton, bingwa wa zamani wa dunia katika uzani wa pili, amempigia chapuo Fury kuibuka na ushindi katika pambano hilo, ingawa anaamini kuwa pambano hilo litakuwa gumu kutokana na ubora wa mabondia wote wawili. Tyson Fury anashikilia rekodi ya adhimu ya kutopoteza pambano lolote akiwa amepigana mapambano 34, akishinda mapambano 33 na akitoa sare katika pambano moja pekee, huku mapambano 24 ameshinda kwa knockout. Kwa upande wa Oleksandr Usyk amepigana mapambano 21 na yote ameshinda, huku mapambano 14 akishinda kwa knockout. Rekodi hizi zinafanya pambano lao kuwa pambano la karne. Pambano hilo ni la kuwania mikanda ya ubingwa wa dunia ya WBA, WBC, IBF na WBO, na bingwa atapata fedha kiasi cha euro milioni 81.5 huku ikitarajiwa kupanda hadi euro milioni 100 kutokana na mauzo. Jerald Kadinya, Sauti Digital.